Pili. Yaani ya pili ni hapa COUNTIF. Maanake COUNTIF kwa sababu kuna if tayari hapo, maanake ihesabu endapo. Kwa hiyo hapo unakuwa na criteria. Hapo unakuwa na criteria. Kwa hiyo inakuwa hivi COUNTIF. Kwa hiyo utakuwa na range hapo, utakuwa na range alafu na ile criteria sasa ambayo unataka kuhesabu criteria gani, alafu unaweka koma. Kwa hiyo unaweza ukawa na range 1, ukawa na ile range alafu criteria yako ni ipi. Sasa mfano nikisema range ni zile data ambazo ziko katika zile cells, zile range ya zile cells ziko pale. Kwa hiyo criteria maana yake ni kile ambacho tunataka wewe kukihesabu. Mfano COUNTIF. Kwa hiyo COUNTIF maana yake ile range katika kile ambacho tunataka kukihesabu, ile criteria, je, ipo katika range gani? Mfano sasa turudi hapa katika haya matokeo. Haya matokeo yetu hapa, hizi ni marks ambazo grade zake ndio hizi hapa nimezicalculate kwa huku. Kwa hiyo sasa hapa mfano tunataka tuangalie sasa tu COUNTIF, maana yake ambapo tunataka tuhesabu labda katika hiyo range tunataka tuhesabu A. A ziko ngapi katika watu waliofanya mathematics? A ziko ngapi? Au tunataka tujue B ziko ngapi za math? Au tunataka tujue C ziko ngapi za mathematics? Au tunataka tujue D ziko ngapi za mathematics? Maana yake sasa ndio tutatumia formula kwamba COUNTIF. Maana yake kama tunataka tujue A sasa, maana yake tutasema COUNTIF, tunaandika ile range. Tunataka tu count A, kwa criteria yetu inakuwa ni A. Kama tunataka tuhesabu A. Kwa hiyo tutaandika sasa, itakuwa tutaandika COUNTIF, maana yake tutaiweka sasa ile range alafu koma criteria. Sasa ile criteria yetu inakuwa ni A, maana yake formula tunaiandika hivi. Sasa hapa range inategemea, range inaweza kuwa labda A1, labda to A, labda to A hata 20. Hii ndio inakuwa ni range, then comma. Maana yake hapa COUNTIF, kwa tunahesabu range yetu ndio hii hapa A mpaka 20. Je, kuna A ngapi katika hiyo range? Hii ndio criteria yetu A. Kwa hiyo hii ndio formula ambayo tutaiandika kule sasa. Kwa hiyo sasa hapa mfano tunataka tuhesabu A katika mathematics. Sasa nimetengeneza mfano A za nani? A za math. Tunataka tujue A za math ni ngapi. Kwa hiyo formula yetu inasema ni COUNTIF alafu range. Je, katika hiyo range A ziko ngapi? Maana range criteria ni A. Kwa hiyo tunarudi sasa pale tunaandika unaanza na equal sign kama kawaida, then COUNTIF bracket maana range. Sasa range yetu je, ile mathematics ukiangalia range yake mathematics hapa tunataka tuhesabu kuanzia hapa namba data zimeanzia au watu wameanzia namba moja. Namba moja ni huyu kwenye hapa namba kwenye seli ya E A F F4. Kwa hiyo tutaanzia katika F4 F4, lakini tutaenda hadi wapi? Kwa hiyo umeona ukienda F4 maana yake ndio hapo tunapoanzia, imeselect tayari. Maana tutaenda hadi katika F hadi F ya 95 hapo. Hii namba ya huku, hizi tunazitumia hizi namba, wala sio hizi. Hizi ni zile ambazo nimeandika manually, bali hizi ni zile za program zenyewe. Kwa hiyo hii tunaandika 95 wala sio 92. Kwa hiyo itaenda F4 mpaka katika F95. Hii ndio range yetu. Kwa hiyo F95 hiyo ndio range yetu. Umeona imeshaji select hapo automatically. Lakini unaweza sasa ukaselect tu kwa kudrag moja kwa moja, sio manually kama ambavyo nimefundisha katika masomo mengine. Uka click hapo bila kuachia kasa ili select yenyewe automatically hiyo range. Kwa hiyo una select mpaka hapo, lakini hii kama data ziko nyingi maana yake inaweza kuchukua muda. Kwa hiyo weka koma sasa, then tutaandika criteria. Hii criteria lazima uiweke katika fungu semi, then unafunga semi, then bracket. Maana yake sasa COUNTIF. Kwa hiyo hesabu katika hii range kuna A ngapi, kwa sababu ndio criteria yetu, then utaweka enter. Kwa hiyo ukiangalia hapa sasa tumepata majibu.
Kwamba kuna A 46, kuna A 46 katika hiyo range hapo. Umeona, nikiselect hiyo formula hapo inaonyesha kwamba tumeanzia hapo kwamba COUNTIF hesabu endapo range ya F4 hadi F95 ni A. Kwa hiyo inahesabu A peke yake. Kwa hiyo itakuhesabia kwamba kuna A 46. Tukija B itakuwa ni hivyo hivyo, tuhesabu A ziko ngapi katika math. Tutaenda tena hivyo hivyo, equal sign, COUNTIF, then bracket, range yetu ni ile ile ni F4 hadi F95, lakini then comma, hiyo ni range tayari. Tunataka criteria sasa. Baada ya hapo hii range tayari tumeshaandika, then kuna comma, then andika sasa criteria, then funga mabano. Criteria yetu ni B kwa sababu tunatafuta B hii hapa B. Kwa hiyo unafungua semi, weka B yako, funga semi, then funga mabano. Tayari inakuwa inaishi hapo formula, then una enter, tayari inasema kuna A 30 za mathematics. Kwa hiyo hata sasa huku kwingine itakuwa ni hivyo hivyo. Umeona? Nadhani hapo tunakuwa tumeelewana. Sasa twende sasa. Sasa hii tayari ni formula ya COUNTIF. Sasa kuna hii hapa ya tatu.
Sasa hapo kwenye part 3 tutajifunza kutafuta saa A ngapi kwa kila jinsia, mfano kwa wavulana na kwa wasichana, ambao ndio hiyo COUNTIFS.